Kama huna mtaji wa kutosha, sikushauri ufuge layers. Yawezekana hichi kichwa cha hii video kimekustua, ndio maana umekuja kuangalia. Sasa nisikilize kwa umakini sana. Nisikilize kwa umakini sana. Unajua hapa shambani kwetu tumeshawahi kufuga layers 100. Kwa hiyo kupitia wale layers tulijifunza mambo mengi sana. Kuna mambo mengi sana tuliyapitia. Kwa hiyo nikasemaga kuna siku moja nitakuja kuwaambia wafugaji kwa nini layers wanawafaa sana wale watu ambao wana mitaji mikubwa na sio ambao wana mitaji midogo. Lakini kupitia hivyo hivyo sio kwamba usifuge kabisa. Nitakwambia kama una huu mtaji mdogo na unataka ufuge hawa kuku ufanyeje? Nitakupa hiyo pia option ya kwamba inatokea una mtaji mdogo lakini unataka ufuge hawa kuku ufanye kitu gani? Sasa nisikilize vizuri kabisa, hichi ambacho nakueleza hapa ni kitu ambacho kimetutokea sisi, sio kwamba nimesoma sehemu yoyote ile au nimeona sehemu yoyote ile. Mimi nitakuelezea ukweli kabisa wa kitu ambacho tuliona kabisa kwamba kwa mtu ambaye ana mtaji mdogo kidogo inaweza ikawa ni changamoto kuwafuga hawa kuku. Kitu cha kwanza kabisa ni gharama za kuwafuga hawa kuku zipo juu kidogo. Yaani mfano sisi wale kuku kama mnakumbuka, kwa wale ambao wanatutazama sana hapa YouTube watakuwa wanaelewa kuhusiana na layers ambao tulikuwa nao hapa na bado tunao, ila tulichokifanya sasa hivi tumeamua tuwaachie tu wawe wamechanganyikana tu na watani blow na bado wanataga vizuri tu. Nitakwambia huko mwishoni, nimekwambia nitakwambia mwishoni ufanye kitu gani kama unawafuga layers na una mtaji mdogo. Mfano wale pale sisi tulinunuaga wakubwa, hatukufuga tokea wakiwa vifaranga. Tulinunua wale kuku shilingi 15,000 kwa kuku mmoja. Ilikuwa kama sio 15,000, 14,000 kwa kuku mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kuku 100 tulitoa 1,400,000 au 1,500,000. Umeona? Ambayo ni gharama kubwa. Sasa kusema wafuge mwenyewe, maana hata aliyeuza wale kuku baada ya kuona kwamba hawampi yale matokeo ambayo alitarajia, akaamua kuwauza kwa hasara. Maana hiyo aliyotuuzia sisi alituuzia kwa bei ya hasara. Sasa na yeye kuna changamoto alizipata. Umeona? Maana yeye aliwaleta 200. Akawafuga, baadaye akaona kitu alichokifikiria sicho, yani hakipati kwenye ule ufugaji, alikuwa anapata hasara. Kwa hiyo ndio maana akaamua kufanyeje? Kuwauza. Umeona? Sasa ukisema wafuge wewe mwenyewe, kuku mmoja waga na gharimu kati ya shilingi 18,000 mpaka 23,000. Yani kati ya hapa inategemeana na eneo ambalo upo, lakini pia na wewe namna vile ambavyo unawafuga. Hapo sasa unaweza ukaona nitakuwa kuku 100 wewe na mtaji wa 1,800,000 mpaka 2,300,000. Hii ni gharama kubwa sana. Mpaka yani hiyo ni gharama mpaka pale anapoanza kutaga. Yani akianza kutaga tunategemea kwamba ni kipindi ambacho kupitia ule uwekezaji utakuwa unapata pesa yako, lakini pia pesa ambayo utakuwa unaipata ni pesa ambayo itaweza kuendesha ule mradi na faida itaweza kukaa pembeni, na hivyo utaanza kurejesha zile gharama ambazo ulikuwa umezitumia mwanzoni kwenye huu ufugaji. Umeona? Sasa tukija kipindi ambacho wanataga, ambacho ndo wewe unategemea kurudisha gharama zako. Umeona? Kwanza hapa nyuma kuna changamoto nyingine kama vile changamoto za magonjwa. Yawezekana zimewaondoa kuku wale ulipewa labda 100, 104, zimewaondoa labda hata kuku 20. Hawa layers wana changamoto moja, wanaumwa sana mafua, ni ugonjwa ambao unawatesa sana, lakini pia kuna changamoto ya kudonoana. Hii changamoto usiombe Mungu iingie shambani kwako kwa kuku wa layers. Unajuaga kuku wanadonoana, lakini wanaofuga layers wanajua. Yani wanajua kabisa kitu ambacho hapa ninakizungumzia. Layers kuku wanadonoana sana. Sasa ngoja nikupe ushauri kwenye hichi kitu ambacho hii point ya kwanza ambayo nimeiongea. Kwanza kikubwa, hakikisha una elimu ya kutosha ya ufugaji wa hawa kuku wa layers. Yani hakikisha kabisa kabisa unayo elimu ya kutosha kwamba hawatapitiwa na magonjwa. Najua hii video wengi wanasikiliza ambao wanapanga kuanza. Umeona? Unaye mtaalamu ambaye atakuwa anakuambia hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Ujue kabisa kuna vyakula, makampuni ya vyakula, si KingoFarm tunayajua kabisa. Ukiwapa tu kuku wako wanaanza kudonoana. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana ambalo litakugharimu. Kumbuka kwamba kama hawa kuku watapungua, hata 20 tu, hutapata pesa ile ambayo ulitarajia. Bado jitahidi sana kipindi ambacho wameshafika umri wa kutaga, waanze ule ule umri wa kutaga. Yaani kama ni miezi 4 na nusu, basi ufikia hata miezi 5 wawe wote wanataga 80% hadi 95. Sisi hapa hilo kwetu ni zoezi dogo sana, yani kumfanya kuku aweze kutaga kwa 95%. Nadhani hata wale ambao walikuwepo hapa mlikuwa mnaona kuku hawa wanataga 95%. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana. Ila kama huna uzoefu na haujui kitu cha kufanya, hili linaweza likawa ni zoezi gumu sana. Kuku mpaka miezi 7 utakuta hawatagi, gharama zinaongezeka mara kadha wa kadha na hakuna faida ambayo utakuwa unaipata. Na ikumbuke kwamba hapa nazungumza na watu ambao wana mtaji mdogo. Kwa hiyo yawezekana ikafikia sehemu ukakata tamaa. Ujue kwa mfano sisi tumefanya kabisa research hapa shambani kwetu, tukagundua kwamba kuku mmoja, ukiwa na kuku 100, kuku mmoja anatumia kwa siku anatumia shilingi 175. Yaani hapo umempa chakula kile cha dukani ambacho kinauzwa 73,000 hadi 75,000. Umempa pia, umempa hizi, umempa booster za kumfanya atage, umempa maji, ndio ni hiyo shilingi 173. Sasa kuna maeneo unajua kwamba mayai wanauza kwa bei ya jumla 150 wale ambao wanafuga zaidi. Na hizi gharama unapokuwa unafuga kuku wengi zinapungua. Yaani gharama za kuwalisha kuku kwa kawaida kuku aina yoyote ile unapowafuga wengi zaidi huwa zinapungua. Kwa mfano kuku 100 tumezungumzia hiyo wanatumia shilingi 173 mpaka 175. Lakini ukiwa na kuku 1000 wanatumia gharama ya shilingi 120. Umeona? Kwa hiyo gharama inazidi kupungua kutokana na idadi ya kuku ambao unawafuga. Ndio maana mfugaji mdogo anatumia gharama nyingi sana. Sasa maeneo mengi, kwa mfano Dar es Salaam, ukienda kule Kigamboni unakutana na wale wafugaji wakubwa, mtu ana kuku wa layers hadi 10,000, 20,000. Hao ni wafugaji wakubwa ambao gharama za ufugaji kwao zinakuwa ni ndogo. Nikumbuke kwamba nimekuambia unapozidi kufuga kuku wengi kidogo gharama huwaga zinapungua. Yawezekana mfugaji kwa mfano wa kuku 5,000. Mfugaji wa kuku 5,000 yawezekana kuku mmoja kwa siku anamgharimu shilingi 80. Umeona? Kwa hiyo kwake yeye kuuza yai hilo shilingi 150 sio deal. Analipeleka soko ambalo na wewe mwenyewe unalifukuzia hilo hilo. Huyu unatumia 175, yeye anapeleka kwa shilingi 150. Na ikumbukwe kwamba katika kuku 100 hawatataga wote. Yaani usije ukasema katika kuku 100 labda nitakuta mayai 100. Hapana. Ukifuga vizuri kabisa utakuta mayai kati ya 85 mpaka mayai 92 au 95. Umeona? Kuna kuku kuna siku hawatagi na kuna kuku wagumba pia ambao jumla maisha yao hawatagi. Umeona? Kwa kawaida kuku katika siku 12 anayetaga vizuri atataga siku 10. Siku hizi mbili ni za kupumzika. Kwa hiyo ndani ya zile siku 12 kuku mmoja unazalisha mayai 10 ambaye ni mtagaji mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaona. Sasa hizo ndio ni changamoto na nadhani nimekuelezea kutokana na uhalisia wa hapa. Sasa nilikwambia kwamba tutakuja na kipengele kingine. Je, una mtaji mdogo, unataka kufuga hawa kuku ufanyeje? Kabla sijakupatia mbinu, sisi KingoFarm tunavyo hivi vitabu hapa, tunaviuza shilingi 10,000 kitabu kimoja. Ni vitabu vizuri sana, vimewasaidia watu wengi sana kwenye ufugaji. Wengi sana. Humu kuna kanuni, kwa mfano hata hawa kuku. Sisi tuliwafuga hapa kwa kutumia kanuni ambazo zipo kwenye hivi vitabu. Wewe tuambie tu unafuga kuku wa aina gani, tutakwambia vitabu ambavyo vinakufaa kuvifuga. Kwa mfano hicho cha mwongozo maalum wa ufugaji kwa tiba za asili. Kuna sehemu kina kanuni kabisa za kuwapa tiba za asili kuku wa layers ili waweze kutaga vizuri. Hivi vitabu jamani, hatuna hard copy, tuna soft copy. Tunakutumia soft copy kwa WhatsApp, labda wewe unaweza kaenda stationery wakakuprintia, na gharama yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ukituma tu hapo hapo unapewa kitabu, lakini pia unaweza ukajiunga na darasa letu la mafunzo ya ufugaji. Ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Yaani muda wa miezi miwili wewe utatusumbua vile ambavyo unataka wewe. Kuna vitu vipo kwenye kitabu, kwenye kundi havipo, na kuna vitu vipo kwenye kundi, kwenye kitabu havipo. Kwa hiyo tunakushauri ni heri ukapata vitu vyote. Ukapata vitabu, at least vitabu viwili, lakini pia ukawa kwenye kundi, Utanufaika sana. Tutafute kwa hiyo namba. Sasa ngoja nikupe mbinu za kivita. Una mtaji mdogo na unataka kufuga kuku, wala usiogope, usije ukasema KingoFarm umeshatutisha sijui nini nini. Hapana. Kwanza nakushauri usifuge vifaranga. Nunua kuku wakubwa, nunua kwa wale wafugaji ambao wameshakata tamaa wanataka kuwauza kuku wao. Na unaponunua usinunue kuku ambaye tayari umri umeenda. Nunua walau kuku mwenye miezi 8, miezi 6, miezi 5. Kuna mfugaji ambaye alifuga labda alileta vifaranga labda 300 wamekufa kufa pale, tayari anaogopa, kwa hiyo anaamua tu mimi sasa hii biashara bora niuze. Kwa hiyo wewe unaenda unanunua kwa gharama nafuu, utakuta kule unanunua hadi 12,000, wapo wanauza hadi 12,000 hadi 13,000, wanakuwa wanauza kwa hasara. Halafu sasa tuone sisi KingoFarm tutakuelekeza namna ambavyo utafanya hao kuku, hata kama walikuwa hawatagi kule watataga. Na tumewasaidia wafugaji wengi sana walinunua kuku ambao hawatagi kabisa na wakaanza kuwatagia vizuri kabisa. Kama unafuga hawa kuku kutokea vifaranga, hakikisha unayo elimu ya kutosha kuzuia vifo, wasipate vifo. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukijue, umeona? Na kitu kingine ambacho nakushauri, unaweza ukafuga kuku chotara. Kuku chotara kuwafuga ni rahisi sana. Unajua kuku chotara hata ukifulia ukiwapa pumba hawanaga noma. Ila tu wakifika umri wa kutaga wanataga vizuri. Shida ni kwamba tu utashindwa kubalance kwamba nipate layers tetea wangapi, sababu hao wanachanganywa na majogoo. Kwa hiyo unaweza ukafuga hivyo. Na uzuri wa kufuga kuku chotara, itafikia pahala utauza majogoo na utabaki na tetea, kama ambavyo sisi tunafanya hapa shambani. Sisi tunaletaga hawa kuku, tunawafuga, wakifikisha miezi 4 tunauza jogoo, halafu tunabaki na hawa tetea. Na kama upo eneo zuri ambalo gharama za ufugaji nani hawa kuku wanauzwa bei nzuri, unaweza ukakuta kwamba ukiuza tu wale jogoo unarudisha gharama zako zote na wale tetea wanabaki faida. Kwa hiyo watakutagia, na baadaye hata unapoenda kuwauza hawa kuku chotara wanakuwa na uzito mkubwa, kwa hiyo utawauza bei kubwa, tofauti na kuku wa mayai. Kuku wa mayai uzito wao ni kilo 1.5, amezidi sana ni kilo 2, ambapo ukienda kuuza utauza 10,000 10,000 wakishamaliza kutaga, umeona? Lakini hawa chotara wakimaliza kutaga wanakuwa bado ni wazito, wana kilo 3, kilo 3.5, kwa hiyo bado utawauza bei nzuri, umeona? Ila chotara wanakula zaidi ya layers. Chotara wanakula kwa siku kilo 15 ukiwa nao 100, lakini layers wanakula kilo 12. Yaani biashara hii ina vitu vingi sana. Ukiangalia mwenye mtaji mkubwa akifuga chotara ni kitu kama vile hakimfai, inatakiwa afuge layers. Wakati wewe mwenye mtaji mdogo ni vizuri ukafuga chotara. Kwa hiyo wewe endelea kuwepo hapa KingoFarm, utajifunza vitu vingi sana. Subscribe kama bado hujasubscribe, fanya hivyo.